Hakika asubuhi ya leo imekuwa ya majonzi kwa jamii ya Nyarugusu. Mawingu mazito ya huzuni, sauti za furaha zimezimwa na badala yake kilio kimekuwa wimbo wa kila kona. Wanakijiji wa G1 na D1 wana majonzi makubwa baada ya kupokea taarifa kifo cha binti Owana, binti aliyekuwa nuru ya familia na tumaini la jamii. Owana hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mfano wa heshima, upendo na mshikamano. Tabasamu lake lilikuwa faraja kwa wengi na moyo wake ulikuwa kimbilio kwa marafiki na majirani. Lakini sasa jina lake linatajwa kwa vilio na majonzi na kumbukumbu yake inasomwa kwa huzuni badala ya furaha. Huzuni hii imeongezeka maradufu kwa sababu si muda mrefu tangu Owana alipompoteza mtoto wake kipenzi. Machozi ya msiba huo hayakuwa yamekauka, kumbukumbu ya maumivu yale bado ilikuwa hai moyoni, na sasa naye mwenyewe amefuata njia ya milele. Ni maumivu ambayo hayawezi kuelezwa kwa maneno, ni kama dunia imembebesha misiba miwili mizito kuliko nguvu za binadamu. Kwa kijiji cha G1 alikozaliwa na kukua na kijiji cha D1 alikoolewa, msiba huo sio wa familia peke yake, bali ni kwa jamii nzima ya Nyarugusu. Nyarugusu imeondokewa na binti wa thamani, rafiki wa wengi na nguzo wa matumaini kwa vijana. Leo kila mmoja anahisi pengo kubwa lililoachwa katika historia ya Nyarugusu. Vijana wengi wamebaki wakijiuliza maswali: kwa nini ndoto zake zikakatizwa mapema hivi? Na kwa nini alibeba maumivu makubwa hivi katika maisha mafupi? Maswali haya yanachoma mioyo na kutufundisha kwamba maisha ni mafupi mno na hayana hakikisho kwa yeyote. Jamii nzima leo inalia, mama analia, baba amebaki kimya akitetemeka kwa uchungu. Vijana wanalia rafiki yao na marafiki wanashindwa kuamini kama kweli Owana hayupo tena. Ni giza ambalo limefunika mioyo ya wengi. Lakini katikati ya machozi haya kuna fundisho kubwa kwa kila kijana. Thamini muda ulionao, hakuna anayejua kesho. Kila pumzi ulionayo ni zawadi. Wape thamani ndugu na marafiki, usisubiri msiba ili utambue umuhimu wao. Heshimu maisha yako na ya wengine. Maisha ni dhaifu na upendo ndio urithi pekee unaobaki baada ya safari ya dunia kuisha. Kumbuka, kila changamoto inaisha, hata katika giza nene, mshikamano wa jamii na upendo wa kweli huleta mwanga. Lala salama Owana, machozi yetu ni ushahidi wa thamani yako. Ingawa maisha yako yamekatizwa mapema, kumbukumbu yako na mafundisho yako yatabaki milele. Pole nyingi kwa jamii na familia iliyopoteza kipenzi chao, na kwa wanakijiji wa G1 na D1 na kwa jamii nzima Nyarugusu. Huu sio msiba pekee wa familia na kwa marafiki, bali pia ni msiba wa jamii nzima ya Nyarugusu. Wanasema Mwenyezi Mungu ametoa na Mwenyezi Mungu ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Mr. Baro, that's my name.